Kwa sababu hata kama nakaa nyumbani kwake hawezi akanifanya kitu ambacho yeye anataka anifanye.
Ndio maana mimi nakwambia pia mwanamke jiangalie, kwa sababu siko tayari kumfanyia mtu kitu kibaya
Sasa hivi
Sikutegemea kama mzee kama wewe kuniambia maneno kama hayo.
nakushangaa, mimi nakushangaa, kwani kupenda kuna uzee na utoto?
Ndio niambia hivyo sasa.
Umesusa. Sasa ifanye umesusa mbona wala? Taratibu bwana. Sasa unaenda wapi?
Asa mbona umeamua kukaa hapa jamani?
Mimi nakaa hapa ili nikuangalie vizuri. Nikikaa ndani sikufaidi huko.
Ila mimi yule mzee ananikera na mambo yake ya kutaka mimi niwe mke wake.
Mimi nilishakwambia, eh? Yule mzee ni mshenzi, tena mshenzi wa tabia. Sasa we kaa kaa vibaya, ipo siku nakwambia umelala atakufanya kitu kibaya.
Ah, hawezi, ananiheshimu sana. Alafu yani sitokubali kabisa anifanye kitu chochote kile.
Enda jela. Nakwambia. Mimi niko tayari kukaa jela hata miaka 50 nakwambia.
Mume wangu, kumekucha nyumbani majanga.
Ah, pepo.
Sasa hizi
Salama. Dada, mbona mume wangu kawabubu ghafla na nimekuta mnacheka hapa?
Mafi, nini kinaendelea?
Ah, ndio yale yale nilikuwa nakwambia yale. Mimi ndio dhahabu. Kila mtu anataka kunichimba mimi, hasa watoto wa kike. Umeona bwana? Ndio hao sasa washaanza. Nini? Nini?
Mwanamke wako yule.
Nani kasema?
Afu mbele namjua sana huyu.
Sasa kama unamjua
Namjua huyu. Anakaa kwa Mzee Mbegu, si ndio unamjua?
wewe usinianze. Oho, niache kama nilivyo kwanza hapo. Yule ni mteja wangu. Umeshanielewa, na umemwacha ameondoka bila kununua kitu. Alikuwa anataka afanye mambo yake kagaidi. Umeona bwana? Maneno yako tu ya kijingajinga sipendi.
Mteja. Angekuwa mteja ungekaa naye hapa nje. Toka natoka kule na kuona naye umekaa hapa nje. Wewe mteja unamhudumia nje.
Kwa nini unatakaje?
Wewe nikigundua kwamba unatembea naye yule, nikigundua na mahusiano naye, nitamwambia ule mzee sasa.
Ha? Unanitisha? Sasa yule mzee mimi atanifanya nini? Hebu niambie wewe na yule mzee mtanifanya nini mimi? Tena nakwambia mwanamke koma. Kuja na kunijia maneno, kuniwekea maneno mdomoni huwa sipendi. Unaliona hili? Nitakutia nalo teke la roho ufe.
Yaani nimekuchoka mwanaume wewe, nimekuchoka. Yaani akitokea mtu ana hela zake nikuuze wewe. Yaani umenifika hapa.
Yaani umenichoka kiasi cha kwamba unataka uniuze.
Ehe.
Wewe uniuze mimi? Hebu kausha kwanza, kausha, kausha. Sitaki. Kausha, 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 kausha.
Nahofia kukupa moyo wangu, nishaumia nikaonekana bububu. Minahofia nishaumia nishaonekana bwege, maana nishatelekezwa sababu nilipenda, ndo maana nasema basi. Nakumbuka mpenzi nilokuwa naye, alisema atanienzi milele nitaishi naye.
Anjulike, unapenda sana kuimba wewe.
Rebecca sana mzee Mbegu.
Maana kila nikikaa nasikia tu la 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 la, alafu kuna tone safi. Tone nzuri sana.
Ah, mzee Mbegu, mimi napenda sana kuimba, alafu natamani siku moja nije kuwa zinga la star, yaani kila sehemu wanijue, wanitambue, sio duniani tu, sio Tanzania tu peke yake, bali ni dunia nzima. Yaani nikipita Anjulike yule, ni AKA yangu Nisha Baby Star. Kwa hiyo kila nikipita sehemu Nisha Baby Star, Nisha Baby Star, alafu nawaambia jamani, mimi nani? Watu wote Nisha Star.
Sasa ni hivi, umesema katika wakati mwafaka. Unajua hapa Dar es Salaam kuna bonge la studio ambalo linachukua vipaji vya watu wanaopenda kuimba na kuwainua mpaka wanafikia wa kimataifa. Kwa hiyo wakishakuwa wamekukubali katika kuimba kwako, wale ndio wanafanya mipango kupeleka katika chuo ambacho kinatambulika kama walivyosomea kina Alicia Keys, kina Madonna, Kina P Diddy, kina 50% wenyewe wale waimbaji, Unapeleka kule unakwenda kuimba, alafu unakuwa mwimbaji mkubwa na unakuwa superstar dunia nzima, sio hapa hapa Kibogo, dunia nzima hiyo. Kwa hiyo lazima mimi nikufanyishe mazoezi, ikiwezekana tunakwenda pamoja ili nikuweze kufanya kuboost.
Kwa hiyo unanipeleka Mzee Mbegu?
Wewe kama
Kweli?
ndani kwani hujui kama mwimbaji?
Mimi sijui.
Mimi na awadi nyingi nimepata za BET.
Ndo nini?
Na hujui wewe, utajua vipi bado mdogo? Tunzo kibao tu, tunzo kibao nimepata. Karibu ni 13 sana sijakuonyesha ndani. Swala pa kuna wenzangu wale walikuwa.
Wale pale. Mimi naona tu picha picha zimebandikwa.
Unajua kasijui kwamba mimi musician. Hata wale P Square
Ndo kina nani hao?
wale Nigeria wale. Wanafunzi wangu wamefundisha mimi wale.
Jamani, siamini.
Sasa kumbe hivi. Lakini yote haya nayafanya kwa moyo wangu ndani kwa sababu I love you so much.
Ha. Wewe sasa hapo umefikaje? Ha?
Ha. Nimeelekezwa, nimekutafuta mchana na asubuhi kote nakutafuta wewe sikuoni. Mwafi, kwa nini lakini unafanya hivyo? Kwa nini hujanielekeza nyumbani kwako?
Sasa basi ungesubiri mimi mwenyewe nikulete, unakujaje hivi hivi jamani?
Wewe unataka nikusubiri mimi mpaka lini? Unataka nikusubiri?
Endeleeni kuongea tena, msinong'one, jifarabu wenu.
Hebu mke wangu rudi ndani basi. Eh? Rudi ndani mimi nimalizane na mgeni alafu tutaongea mimi na wewe. Nenda ndani basi.
Mwafi, una mke? Na mke mwenyewe ndo huyu? Sasa huyu mke mtoto jamani. Makubwa ya Rahmani.
Wewe sikia, wewe nenda zako au sio? Jua kwamba tutaongea mimi na wewe, nenda.
Hebu tulizana, usimfukuze haraka. Wewe ulikuwa hujui kama huyu ana mke. Umezoea kuchuna, umezoea watu eh? He, unaona raha unapoenda dukani unapewa vitu. Tena nakujua sana wewe binti. Umenitafuta kwa maana haifai, umenifuata nyumbani sasa.
Umemaliza?
Nilivyoanza nikutaarifu.
Atakwenda hapa kwa mjumbe mpaka nitaarifu. Sikiliza bibi hoe tena kuntu. Pumu kapumulie chooni nzi na menda kumalizikia mdomoni na masikioni. Upo? Kwa taarifa yako umewahi tu. Ungechelewa mimi mwenyewe pia ningekuwa mke vile vile. Ho, kaoge.
Sampo zenu zimejaa mjini bibi, hazitakiwi. Sasa hivi zaolewa sampo hizi, sawa eh? Kajipange. Haya, naye naomba tuende ndani.
Wewe nenda ndani, mimi mwenyewe nitaingia.
Naomba uongozi au unataka kumfuata yule mwenzio?
Sitaki kumfuata, ndio wewe ingia ndani basi.
Hivi wewe Mwafi ukoje Mwafi?
Ah, ndio hivyo bwana, ishatokea.
Hivi ilipoje hii? Mimi mwanaume jamani.
Anjiki. Anjiki.
Rebecca,
Nakuona leo huko sawa, kwa nini?
niko sawa ila kichwa tu kinaniuma.
Unajua kama kesho ni siku ya kwenda studio kurekodi. Umeshajiandaa?
Sawa, ila na nyimbo yangu kali sana lakini nahitaji mtu wa kusaidia kiitikio.
Sasa una wasiwasi gani? Mimi nakwambia kwamba mimi ni mwimbaji wa kimataifa na awadi kibao ninayo. Tatizo lako ni nini? Ukitaka uimbe wewe mimi niitikie sawa. Ukitaka mimi niitikie wewe uimbe sawa. Kuna kwenye verse, kwenye chorus, una wasiwasi gani bwana?
Kweli unaweza wewe?
Mbona unanichukulia poa sana? Mimi na awadi ya BET. Nishindwa kwamba nyimbo za kibongo bongo hizi. Eh? Wewe unadharau sana. Hapo tufanye mazoezi basi kidogo nyimbo yako.
Aya.
Ngoja nikupe beat hivi.
Aya. Kum kuba kum kumba kuba kum kumba ya ya jigi jigi cha ba di da ba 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 ma la ba da ba jigale ba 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 la ma la ba da sha ba ba da gru ba jin ga
What's up? Ai, ai, ai. Yo, yo, yo. Zuka. Ah, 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 ah. Hey.
Oh
Yo yo.
Ingia basi ndani tuzungumze.
Mimi siingii, tuongelee tu hapa hapa.
Sasa mimi nataka kidogo hata nikikwambia maneno vizuri ya kuingia, ndio maana nataka kuwa karibu na wewe.
Kwanza naogopa mwenzangu. Alafu kwa nini hukuniambia ukweli eh? Kwa nini hukuniambia katika jambo kubwa kama hili?
Ndio maana nikataka nizungumze na wewe. Kiukweli mimi mwenyewe sijapanga kabisa hata siku moja nije nikutende. Eh? Lakini ndio hivyo, na mimi nilikuwa naogopa kukukosa, ndio maana nikakudanganya.
Mimi katika maisha yangu sitaki kabisa kutembea na mume wa mtu. Yaani naogopa kabisa.
Sasa sikia nikwambie, yani mimi ndo nitakuwa mwanaume wa watu wa kwanza na wa mwisho.
Wa watu eh?
Mimi si mume wa mtu, lakini ndio hivyo, wa kwanza na wa mwisho.
Hilo la kwanza. La pili, nimekuja kukuaga kesho naenda kwenye usaili kwa ajili ya kuimba mziki. Kwa hiyo naweza nikachaguliwa nikaja kuwa zinga la star. Kila mtu akipita ile star jike jike.
Ha. Sasa mimi nasemaje? Mimi nakuombea Mungu sana ufanikiwe. Kwa sababu mke wangu wewe ukiwa star na mimi nitakuwa star.
Ndio hivyo, niombee Mungu, uniombee Mungu asa. Na mimi ndio hivyo, sina lingine tena.
Sasa unirushe huko basi.
Kama kawaida. Mwafilombe.
Yeah.
Yeah, yeah.
Yo.
Mwafilombe shop aka Mwafi.
Hatukopeshi.
Yeah, yeah.
Mkopo amefariki.
AKA Mwafi.
Ha! Ni mwanamke. Kwa hiyo akiwa star na mimi star. Haki ya Mungu. Kwa hiyo hapa wateja wangu watakuwa wanakuja kila siku wananiambia, Mwafi naomba tupige picha. Mwafi tupige picha. Itakuwa hatari sana, inakwambia kwenye magazeti, kwenye mabango kote niko mimi. Kwanza hii duka lenyewe nabadilisha. Unapiga matofali namwambia mwenye nyumba niongezee. Duka moja kali sana lakini na mimi nionekane star. Ha. Nenda kaimbe mama, nenda kaimbe huko uliko nakwambia. Hey, tena kama utaenda utaimba vizuri, utakuwa kila siku unakuja unakula biskuti yani.
Jamani, karibuni sana hapa ndo studio. Nimesikia mna vipaji, kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwasikiliza.
Yeah.
Mtuonyeshe kitu gani ambacho mnacho, sio? Mnaweza mkaanza sasa hivi.
Unajua sisi ndio underground sasa ndio tunaanza.
Anzeni basi.
G. What's up? I love you, baby. Don't leave me alone, Nisha. Pale tumetoka na nakupenda pia, najua utakula hata wali bagia. Nisha baby wangu nakupenda wewe, wala mimi sina mwinginewe. Nisha, Nisha, na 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 na. Nisha, Nisha, unanichosha, umetoka nyumbani hata vyombo hujaosha. Na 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 na. Nisha wacha maringo, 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 Nisha wacha maringo.
Sikutaki babu kizee wewe.
Pepo mbavu wewe.
Sikutaki we.
Mimi handsome boy.
Mimi sina maringo, mimi sina maringo, mimi sina maringo, ila sikutaki we. Jitu gani baya baya, tumbo la mviringo, una mapozi mazuri, umekaa kama ungo.
Nakubai. Taka nini Nisha mwanangu wewe? Taka roho yangu ama taka toa tumbo yangu bele jamani mama yangu wewe. Nishapenda wewe ndani rohoni. Taka nini wewe Nisha ndugu yangu wewe?
We, hebu sikiliza bwana. Afu mzee, tumbo kama kabati. Mbona kama unalazimisha vifani sio yako bwana, kwa kikoo gani ulicho nacho bwana? Afu wewe muziki sio kucheza karate. Nye vipi?
Mzee, sikilizeni.
Naam.
Una jembe nyumbani?
Jembe lipo, nataka hapo mchimbe chimbe.
Ah, sio hivyo, sikiza. Yaani hii fani haikufai mzee. Mimi ninachoona yani bora uende nyumbani ukalime bustani upate hata mboga mboga kidogo itakusaidia.
Tunaomba mtupe nafasi nyingine tuonyeshe kipaji chetu. Tunajua kuimba kuliko hapa, yani tunajua sisi kuimba kuliko kitu chochote kile.
Baba.
Si mimi sioni kitu chochote sasa hivi, naomba muondoke kwa sababu sioni.
Tutoe bwana. Tutoe baba.
Hapana, hapana, hapana. Bwana, utoe nje.
Nendeni kunyonye pia mjui kuimba vile vingo, mnajua kuimba si msinge tuita sisi. Iangalie kwanza. Duda.
Dada du.
Ah! Kaoge. Kaogeni babu.
Kwa nini?
Karibu sana. Ehe. Niambie kipenzi changu, leta maneno. Kumetokea nini?
Yaani wamenikera kama nini? Huwezi kuamini tumeimba vizuri, nimeimba kuliko hata Beyonce. Alafu eti wamenikatalia eti mimi sijui kuimba.
Ha! Mimi nakwambia hapa duniani kuna watu wabaya sana. Kuna watu wana choyo, kuna watu wana chuki, kuna watu wana roho mbaya, hawataki tu kuona wenzao wanafanikiwa. Sasa mimi nasema hivi, kama wamekufanyia kitendo kama hiki, mimi Mwafi nitakupeleka mwenyewe studio.
Kweli? Kama kweli utanipeleka basi nitakukubalia mambo yako yote na nitakusamehe katika makosa yako yote ambayo umeyafanya.
Mungu mkubwa. Sasa kuna producer mimi najuana naye. Ametengeneza nyimbo nyingi sana zinasikika hapa.
Kweli?
Nitakupeleka, utafanya miziki yako yote wewe, wala usiwe na wasiwasi.
Yaani Mwafi nipeleke, yaani nitakushukuru kama nini. Nimekosa kabisa amani.
Kwani? Hebu niambie uliimba nini hasa, na mimi nataka kusikia mpaka masikio yao wao wakaona wewe huna cha maana cha kuwaimbia, na mimi nataka nikisikie.
Nakupenda wewe, jitu gani baya baya, unata maringo, sura lako mviringo, umeka kama ngo.
Ha! Yaani nakwambia Beyonce mwenyewe aoni ndani hapa.
Kweli?
Sasa mimi nakwambiaje? Mimi nikiwa kama Mwafi. Mimi kama Mwafi nasema haiwezekani. Haiwezekani mwanamke unaimba kama umeshushwa mbinguni alafu asikupitishe. Nitafanya chochote kinachowezekana, nitaiba, nitapigana, nitapora mtu, lakini lazima uende studio ukarekodi ngoma. Nimesema hivi, lazima ukarekodi mziki, wakuone, wakusikie, wajue wewe una kipaji kiasi gani. Hiyo nimesema na inatoka moyoni. Nataka uende ukaimbe mpaka wajue kama vile una hasira za kutaka kufa kesho yani.
Anjiki, usifadhaike ndugu yangu. Najua kule tumekosa. Mimi ninaye jamaa yangu ana studio. Studio moja nzuri sana. Nitakupeleka na nina hakika kwamba wewe utatoka. Utapata mafanikio tu katika kuimba. Usijali sana.
Kweli mzee Mbegu?
Kweli, kwani nikudanganya? Kweli kabisa. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja tu kwamba mimi nitasafiri pamoja wiki hizi mbili. Lakini hapo katikati nikisafiri na kuomba unifikirie swala langu nilokuambia lile. Anjiki, nakupenda sana.
Sasa naomba ukae, unifikiri, uniwaze. Haki ya Mungu. Nikija mimi nakupeleka mimi studio mwenyewe kwa mkono wako, mguu wangu mpaka pale. Na unaomba utapita.
Mzee Mbegu, kama kweli utanisaidia na kuahidi ya kwamba ukiondoka tu nitaanza kukuwaza, nitakufikiria, nitakuota, nitakufanya kila kitu. Na ukirudi utakutana na jibu zuri sana, mwenyewe utafurahi.
Najwike. Kwa hakika nakupenda na nakuahidi kwamba mimi ukinifikiria vizuri na kuniwaza na kunifikiria ndoto nzuri, mimi nitakuja kununulia unachokitaka hapa duniani ambacho huna, nitakununulia. Kasoro roho yangu tu nitakupa, lakini unachokitaka duniani nitakupa wallahi.
Nipe roho yako. Karibu.
Hatari.
Umeona? Raha eh? Sasa natamani huyu mzee asirudi tena. Huko aliposafiri aende afe huko huko, tubaki wenyewe. Tule raha zetu wenyewe.
Du. Sasa mimi nasikia kiu.
Kuna juisi nimetengeneza mwenyewe.
Letee basi. Leta. Asante. Ongeza.
Nikuongeze? Haya.
Ah, nakwambia hii juisi tamu utadhani imetiwa tende. Tena.
Tena imebaki kidogo tu.
Wewe weka hiyo hiyo. Weka. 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 Tia vitu. Ah. Vipi me, mbona haijaja?
Imebaki kidogo afu mimi sijanywa na mimi nataka pia.
Du. Du. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje?
Hapa ndo hivyo. Huyo mzee kaondoka, bado wenyewe tubaki wenyewe tufanye raha zetu.
Ah. Unamaanisha mimi kulala hapa au?
Ndio, ulale hapa tulale wote.
Sasa mimi leo sijajipanga kulala.
Unaona eh? Unaona? Yaani hutaki kulala na mimi kwa sababu ya kile kijana mke chako kile. Kibaya sijui kama nini. Na sasa wewe ukataa, mimi kununi ndo utaona.
Ngoja kwanza, mlani shetani. Wewe unataka mimi nilale?
Ndio.
Juisi ipo imeisha.
Juisi imeisha. Ila kama utalala nitakutengenezea.
Aya basi kama unatengeneza mimi nalala.
Kweli? Mwafi? Kwa nini wewe unapenda kusema mimi nikubio jijini zombo kuwambala? Kweli.
Oh, nakwambia ukiniona mpaka nimekaa naongea namna hiyo ujue kuna kitu kimenigusa kileleni hapa.
Kwa hiyo siku ile mzee Mbegu ulivyomwambia watoto wameanza wanataka kutugombanisha, kwa hiyo pale ulifika kileleni
Pale linigusa. Sasa sikia. Katengeneze juisi basi.
Huh?
Eh.
Hivi mimi ni nani kwako?
Bwana wewe jibu unalo bwana, au sio? Hapa sio matangazo ya vifo ujue, mimi sirudi rudi mara mbili.
Unajua nimekuchoka wewe.
Mimi mwenyewe nimekuchoka, nakwambia nimekuchoka ile mbaya. Tena ni kama unaamua safari hii amua lolote wala sijali yani. Wala sisikii la mtu yoyote. Ndio hivyo.
Aha. Nishakijua kinachokupa ujeuri. Si unapata ujeuri kwa sababu ya hii duka eh? Si ndio eh? Hasa naingia humo humo kusudi na mimi niwe jeuri.
Sasa mbona unakuja kufanya nini? Ina maana wewe hujui kama maisha ni ya biashara au? Unakuja humu ndani kufanya nini? Nenda zako nyumbani bwana. Sitaki kuchanganyana sasa hizi. Umenisikia? Na kuheshimu, niheshimu. Nenda nyumbani.
Mimi hainihusu.
Tukiibiwa
Hainihusu.
toka basi, mchanganye mwanamke. Toka. Toka, toka, nenda nyumbani. Nakuheshimu, nenda nyumbani.
Siendi.
Ah, kwa sababu wewe unaona basi kukaa humu dukani ni faida, kaa wewe basi, mimi naondoka. Muangalie vile. Kaa. Afu uone utapata nini. Kaa. Sio unachokitaka.
Hivi wewe upoje? Wewe upoje nakuuliza?
Wewe kwani unanionaje?
Unalingana nini wewe?
Hicho hicho ninacholingia ulichokipenda mpaka leo unaning'ang'ania. Wewe vipi bwana?
Jione kwanza.
Nini?
Yaani ungejiona na ungejua ni sifa kupenda wewe. Afu ng'ang'ania nani?
Mwenyewe sitaki hata kukuona, nakwambia tena, kama ukitaka safari hii chukua mizigo yako nenda, wala usipite kuaga hapa. Funguo pia nenda nayo, nitavunja. Nenda bwana. Ah.
Ng'ongo ng'ongo. Jione kwanza. Sijui likoje.
Afu angalia maneno yako. Usiwe unaongea na mimi vile unavyojisikia, sawa? Mimi ni mumeo, kuwa na adabu. Nitakuja kukuzingua.
Thubutu, jaribu uone.
Ha, wewe, ha, wewe. Wewe mniache unania wewe. Mwanamke.
Fanya una nguvu eh. Subiri.
Mambo gani hayo tunafanyana namna hii, tunatia aibu bwana? Ah.
Sasa ifanye una nguvu.
Wewe nenda nyumbani. Sitaki, toka. Toka, toka.
Toka huko ndani. Toka. Sasa ifanya jambo. Toka.
Wewe tena nakuheshimu. Nenda zako nyumbani. Sitaki fujo. Ushasikia? Sitaki fujo, ondoka. Ondoka. Ondoka nakwambia.
Toka, ondoka nini? Lione. Sio linafananaje?
Kama lidudu.
Afu wewe natakutana nyumbani nakwambia. Nyumbani utaniambia.
Nenda bwana una.
Labda usirudi leo.
Nenda wewe.
Nenda nini?
Utaniambia.
Pili.
Bwana ondoka bwana. Pepo mchafu toka. Ndio maana sura yake kama kiazi yani.
Nikusaidie nini?
Nikuulize wewe nikusaidie nini?
Wewe mwenye mabegi ulioingia humu ndani ndo nikusaidie kitu gani?
Sikia, kuwa na adabu, sawa? Nitakufumua sasa hivi, umenielewa vizuri? Unijui sikujui. Tuheshimiane, sawa?
We. Hebu jaribu kunicharanga hayo makofi yako uone.
Mimi nafikiri unijui. Sasa sijui niongee na wewe baba yako alioniletea wenda wazimu humu ndani atakueleza mimi nani. Eh, baba. Nimekuja hapa nyumbani sielewi kuna msichana nimemkuta hata sijui mwehu au vipi. Yaani unaweza ukaniambia sijui ni nani yani. Huyu hapa ongea naye.
Hello. Sawa.
Alafu Sikia nikwambie. Siku nyingine nitakufumua kama hujui watu unakaa kujibu majibu ya ovyo, mshenzi mkubwa wewe.
Shenzi we. Siku nyingine ukiniita shenzi sikufunguli tena mlango. Utakaa hapo utazuma mpaka asubuhi.
Wewe mbona usikii? Eh?
Kwa hiyo kinachosikia ni mdomo au sura?
Hivi wewe ni nani katika hii nyumba? Mbona sikuelewi?
Kwani unanionaje?
Hii nyumba ni yangu. Na nina haki ya kuuliza chochote na kujua chochote kutoka kwako, sawa? Naona umejitanua kama hapa kwako. Una nini?
Na mimi pia hapa ni kwangu. Kwa hiyo nitajitanua mpaka mwisho.
Hivi ni nini hasa kinachokupa kiburi?
Hiko ndicho haswa unachotakiwa kutafakari na kujiuliza, je, ni kitu gani ambacho kinanipa kiburi? Halafu acha kabisa kujiumiza kichwa kwa ajili yangu.
Yaani huyu mzee Mbegu sijui ananitafutia nini. Huyu mzee nahisi anazeeka vibaya kabisa, maanake watu wanaoletea ni vichaa, yaani vichaa kabisa vibaya.
Nimeshasema manyanyaso yako, matusi yako, maneno yako machafu, lugha unayotumia kwangu mimi, kunidhalilisha kwa wanawake wenzio, nimechoka. Naomba uchukue kilicho chako, sitaki kukuona kwangu. Nimemaliza.
Mwafi, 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 subiri kwanza. Usiwe na haraka mume wangu eh. Sikiza nikwambie. Unajua ukinifukuza unakuwa umekosea masharti kanisani. Napendana na inabidi tusiachane mpaka mmoja wetu afe ndo tumetengana. Sasa utanifukuzaje mume wangu?
Sikiza nikwambie, kama nilikuoa mwenyewe huko kanisani unakokusema wewe, na ndio nakuacha mwenyewe, sitaki tena, nimechoka. Ondoka bwana.
Mwafi bwana, mimi wanakutania tu.
Unasemaje?
Nakupenda mume wangu.
Toka. Toka kwangu.
Sasa nitatokaje Mwafi?
Na kutoa kistaarabu bado unaniona mshamba. Toka.
Sasa Mwafi mimi nitatokaje?
Toka nyumbani kwangu.
Mwafi mimi stoki. Mimi ndo nimepika chapati mpaka tumepata ile duka, wewe ndo ninakupa kiburi. Stoki mimi umdani.
Toka kwangu.
Sasa nitoke niende wapi Mwafi?
Nimesema toka. Toka bwana.
Natoka. Mimi stoki jamani, stoki mimi stoki.
Wewe. Unajua toka huko mwanamke.
Stoki, stoki mimi.
Utatoka utoke?
Sitoki, sitoki.
Toka kwangu.
Nitoke niende wapi? Niende wapi hapa ndo kwetu? Stoki mimi, stoki.
Wataka nitumie nguvu kwa hiyo. Toka nje.
Stoki hapa. Stoki mimi Mwafi, stoki.
Nakuheshimu, toka nje.
Stoki. Stoki, siondoki. Nenda.
Wewe unafikiri mimi nashindwa kukutoa au?
Nenda wapi? Leo sijui.
Unafikiri mimi nashindwa kukutoa?
Siondoki Mwafi. Unishindwa kunitoa uweze, mimi siondoki. Wewe ndio mume wangu, ndio umenioa. Unitoe peke yake. Hey, sitoki kabisa.
Ah. Kumbe unataka tutumie mabavu.
Ah, na mimi natumia mababa.
Kama kutumia mabavu mimi naweza. Sasa nakutoa kwa nguvu, alafu tuone.
Sitoki. Sitoki mimi.
Tuone, nakwambia tuone kati ya mimi na wewe nani mwanaume ndani.
Mwafi sitoki.
Tuone.
Wewe ndio mume wangu, niende wapi?
Sasa tuone. Kama wewe mwanamke sogea karibu yangu usinikimbie.
Nenda wapi? Ninapokuambia hivi sitoki. Yaani sitoki sasa. Sitoki kwa lolote nifanye sitoki. Sitoki.
Toka.
Sitoki mimi sitoki.
Ehe. Ndio mwisho wako na mlango ndio. Kanya mbele. Tena nakwambia ukijaribu kukanyaga humu ndani nitakupiga ngumi moja kama yule Tyson.
Samahani sana Diana. Huyo dada yako sijui mdogo wako sijui nimemkuta.
Nani?
Anjiwike.
Anjiki ametoka, sijui ameenda wapi.
Yaani hapa nina maumivu makali. Yaani wewe Anjiwike kusababisha mimi kufukuzwa na mume wangu.
Yaani imekuwaje mpaka amesababisha wewe umefukuzwa?
Wewe unajua, tumetoka mbali mimi na Mwafi. Toka nauza chapati mpaka tumepata hicho kimtaji cha hilo duka. Lakini wewe Anjiwike ndo kamchukua anamfanya mume wake. Anafikia kipindi mimi wa kunidharau Mwafi, mimi. Yaani sijui hata ananionaje. Hatamani hata kuniona.
Yaani Anjiwike ndo kama mshenzi kiasi hichi?
Mume wa mtu mchungu, mume wa mtu anauma, mume wa mtu ni sumu. Yaani hata sijui nitamfanya nini. Mimi nimetoka mbali na Mwafi, yeye kuniachanisha yeye. Mimi naenda Diana. Aya, lakini Mwafi wangu ananiuma sana. Nimetoka naye mbali.
Ananiuma sana, ndio maana analia Diana. Mimi naenda. Naomba usisahau kumsisitiza. Arudishie mwafi wangu. Mwafi wangu ananiuma sana.
Yaani hivi ninavyokuambia nimemaliza kila kitu. Yaani hivi ninavyokuambia sasa hivi wewe na mimi mke wangu tuko huru kuishi maisha yale tunaotaka sisi.
Mwafi kweli? Kwa hiyo kweli umemfukuza mwanamke wako kweli kabisa?
Yeah. Wewe unamjua Mwafi, unamsikia. Mimi nimemaliza tayari, yani kila kitu safi.
Kweli leo nimeamini kwamba kweli unanipenda.
Mimi nakupenda kweli. Siku nyingi nilikuwa nakwambia kama wewe mwanamke ndio umeuteka moyo wangu, na lazima nikuhakikishie kwamba nakuingiza nyumbani kwangu na sio yule pepo mimi nimemtoa mbali.
Kweli.
Yes. Sasa nakwambia utakwenda nyumbani kwangu kanikandie unga wa maandazi na chapati nile mpaka tumbo lijae kama pipa.
Nikuwekee na juisi nikutengenezee. Wewe malaya, sitaki kuona kuanzia sasa hivi. Naomba ubebe nguo zako utoke nje sasa hivi, sawa? Umalaya wako kafanyia huko?
Hebu rudia tena kunipa hicho cheo ambacho umenitaja. Nimekipenda kizuri, hebu rudia.
Wewe malaya, naomba utoke ndani ya nyumba yangu sasa hivi. Umalaya wako katafute pa kufanyia huko.
Hata ufanyeje, hata usemeje, humu ndani sitoki. Habari ndio hiyo.
Sikiliza nikwambie, umesikia wewe? Mimi naona Mzee Mbegu alikuingiza choo cha kike. Kama alikudanganya hii nyumba ni mali yake, sasa nakwambia ukweli, hii nyumba ni ya kwangu na sitaki kukuona ndani ya nyumba hii. Naomba utoke sasa hivi. Unanisikia? Wewe sitaki kuona mtu kama wewe ndani ya nyumba yangu. Wewe fungua mlango utoke. Nenda. Nenda toka. Mama, unanifia, unaniuka. Shenzi bado wewe Mzee Mbegu utanikoma.
Karibu.
Asante.
Hapa ndio kwangu bwana. Utaishi humu ndani nakwambia na mimi, Ujiachie ujisikie mwanamke. Karibu sana. Karibu mama. Unajisikiaje kwanza hali ya hewa ya humu?
Ni nzuri. Kwanza kabisa naomba nikushukuru. Asante sana Mwafi. Naomba nichukue fursa hii nikushukuru sana kwa sababu kiukweli nilishakata tamaa kabisa. Yaani umeniokoa katika kipindi kigumu kama hiki, yani sijui hata nikushukuru vipi.
Ndio maana nakwambia yani usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi ndo Mwafi. Mwafi Rombe. Huwa sishindwagi mimi na kitu. Mzee Mbegu asikuchanganye kabisa. Maisha yako yatakuwa hapa na hapa ndipo utakapoishi na mimi. Umenisikia vizuri? Kama nakwambia wenzako mimi wananigombania, wenzako wananiona mimi dhahabu.
Nakupenda.
Na mimi nakupenda. Ndio maana nikakwambia mtoto nyumbani karibia. Kama wanipenda na mimi nakupenda pia. Na vyuma utavikalia nakwambia utalia.
Nataka juisi.
Humu ndani hamna juisi. Wewe twende chumbani nikakupe juisi. Twende ukaone kitanda utakacholalia.
Juisi kama wewe ulikuwa unataka juisi kule.
Wewe twende juisi nitakutengenezea. Huku huku mama. Je, huko unaenda chooni.
Kwa kweli mama, sikujua kama katika siku mbili tatu hizi zilizoondoka Anjiwike atafanya majanga kiasi hiki.
Nikashafanya majanga na habari ndio hiyo. Mimi nimemtimua kwa sababu sijui alikuwa kama nani ndani ya hii nyumba. Alafu nikikuuliza wewe unajingatangata tu, uniambie kitu cha kueleweka.
Unajua mimi nilipomchukua Anjiwike kijijini nilikuwa nimemchukua kuja kumsaidia kazi za madukani tu, na nikamwambia hivi, utulie nyumbani.
Mzee Mbegu, wewe ni mtu mzima. Sawa, usinidanganye. Nimeishi na wewe katika hii nyumba kama baba yangu mzazi. Hakuna hata mtu mmoja huko nje anayejua kama wewe ni mfanyakazi wangu. Kukuachia maduka yangu, vitu vyangu, nyumba yangu niangalizie isiwe ndo sababu ya wewe kunidharau na kunifanyia vituko kama hivi. Uniletee ndani ya nyumba watu wasioeleweka, havijulikani vitu gani vinavyoendelea.
Wewe toka lini ukatafuta fanya kazi? Kila mfanyakazi anahitajika namtafuta mwenyewe, kilikuwasha nini? Eh? Samahani kwa lile neno nilokuambia.
Mama, nisamehe tu, lakini mimi sikujua kama Anjiwike atakuja kuchafua mtaa kiasi hiki.
Ndo kashaharibu mtaa. Alafu huyu Anjiwike sio wa kwanza. Habari zako zote ninazo, unaita wasichana wa kila aina mundani nyumba yangu umeifanya mimi guest.
Sio kweli mama.
Sasa wewe subiri mimi nichauke. Sitajali nimeishi na wewe miaka mingapi, umenisaidiaje, umefanya nini kwangu, utarudi kijijini kama usipojipanga. Umenielewa vizuri? Mimi sipendi upumbavu, wewe ni mtu mzima. Sio kila wakati nikae na kuchunga na kutizama, maana hayo ndio maisha unayotaka, mimi siyawezi. Wewe unataka nikuchunge kama mtoto bwana, mimi siwezi mambo hayo ya kuchungana. Wewe mtu mzima, nichunge mwenyewe.
Haki ya Mungu. Kijiji cha mtakuja hicho na kiona hivi hivi. Na kule kukavu jua lake jua utosi.
Yaani nakwambia dukani kuna panya mpaka basi. Alafu wote wanatoka nyumba hiyo kwa chafu kweli hawa.
Wote wanatoka huko. Kila siku tunaambia wazibe madada yao hata.
Ah! Mwafi. Asante sana kwa unanifanyia. Na mpumbavu mwenzio nino Anjiwike.
Wewe mzee.
Nini?
Babu tafa eh? Tena pumu kapumulie chooni nzi na masikio kuingia mdomoni. Upo babu? Hivi wewe ujana wako ule na nani uzee wako uje kunimalizia mie? Eh? Umeamua ndo mtakuja? Ama baba mimi natengeneza majeneza nataka nikuzike?
Mwambie wewe.
Anjiwike. Wewe ndio kusema neno kama mimi? Wewe unatamkia nao mimi hapa. Mimi kuchukua kijijini nitakuja. Viatu pia nabadilisha kushoto cha kijiji cha kushoto kipi cha kulia kipi. Leo kujibu utumbo kama mimi wewe.
Kwa taarifa yako umewahi tu. Ungechelewa hata yeye ingekuja angenifuata yeye. Upo babu? Unaambiwa hivi, zimeandikwa mbinguni ndoa zote na Rabbana akipenda Rahmani, inshallah tutawana.
Ah. Ah. Nikitaka kula nalishwa, nikitaka kubebwa nabebwa. Baba, nimeandika mkopo amefariki. Najua kilichokuleta. Hatukopeshi.
Bye.
Mwafi. Mimi hapa mtaani kunifanya mimi wakati mimi ndio mjumbe wako.
Nimeandika hapo
Asante tutaonana.
hatukopeshi. Mkopo kafariki. Yule alikuwa anataka kuja kukopa, hana lolote. Hana gia za kuingia tena.
Nimempatia kwa kweli.
Shenzi.
Mwafi. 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 Mwafi.
Sikizeni niwaambieni sawa?
Yaani hapa mtaa mzima imekuwa gumzo. Na uhakika vizuri sana Mwafi rafiki yangu yule kafumaniwa na Njiwike, ndio maana ameweza kuuliwa.
Hatari hiyo. Yaani ya mapenzi unajua mimi yanasababisha mpaka kifo. Bora mimi nilojitoa. Maana ingekuwa kwangu ingekuwa msala.
Huyo anacheza nini? Huyo mkewe tu mwenyewe huyo. Hakuwahi kufikiria kama kweli atakuja kumuua Mwafi. Eh? Afu sembuse huyu mpita njia tu anapita tu anaenda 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 anakuja anamuua Mwafi. Hivi nakuja kwenye akili zenu nyie.
Jamani, sijui itakuwaje. Huyu Mwafi namjua mimi amekufa. Haki ya Mungu siamini. Yaani mimi Mwafi mwezani nikienda sina hela dukani. Sukari napewa. Chumvi napewa. Leo imekuwa hivi jamani. Mungu wangu nimezalilika jamani.
Eh?
Mwafi huyu jamani nasikia uchungu.
Ishakuwa gumzo.
Roho inaniuma.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unaendaga kuchukua sukari dukani. Na wewe da mswaki dukani. Ah, kwa hiyo nyie mlikuwa mnapagawa na ile sauti yake. Mimi nakwambia nakuwa kama zumbu kwamba.
Nimekoma kutembea na mume wa mtu. Yaani nimekoma kuanzia leo. Hapana, maana kila ninapopita naangaliwa mie. Angekufia kwangu? He.
Kwanza mshanichanganya nyie, endeleeni hapa. Wote hamna akili nyie, wewe ulikuwa unataka kuta unatembea na Mwafi.
Sikiliza nikwambie, anatafutwa mji mzima huu. Mtaa mzima anatafutwa mapolisi. Hivyo sasa hivi wameenda kumwangalia kwa mzee Mbegu kule ambako anaishi kule. Na akipatikana nadhani atafungwa maisha yule.
Sitaki.
Unakuja bila taarifa? Tena hii ni sehemu ya mizimu. Wewe ukoje wewe?
Nirudishie mume wangu.
Kwanza umekuja bila taarifa.
Ah, namtaka mume wangu. Hakuna kuja.
Umekuja bila taarifa. Mimi naona
Mimi sikwambia umuoe. Mimi nampenda mwenyewe, nikwambia uachanishe. Ah.
sishatengeneza nimemaliza.
Tengeneza nini? Mimi sikusema umuoe. Lakini kwa nasi sikusema. Kwa sikusema.
Wewe mama wewe, sehemu ya mizimu wewe.
Sikusema mimi. Sasa kwa nini umemuua?
Hii ni dawa ninayofanya. Dawa nikiifanya nimemaliza. Alafu wewe naona huna cha maana cha kuongea. Wewe bora uende tu.
Hamna kwenda. Lakini kwa nini?
Kwanza wewe ni kituko, kwa nini umekuja huku mama yangu?
Mungu wangu, ningejua ningeenda kanisani mimi.
Ulishtaki mwenyewe kwa hasira. Sisi sio kwangu mimi, ulitumia hasira mwenyewe.
Lakini nilisema, lakini Mungu wangu.
Sasa kama ulisema sina matokeo yake.
Namtaka mwafi wangu mganga, mimi namtaka.
Wewe si umemshtaki mwenyewe. Hizo hasira zako zimekufanya.
Namtaka mimi.
Hizo sasa mimi nifanyeje tena? Kashaenda kaenda. Ayo hiyo ndo hizo ni dawa. Sifanyagi masiara. Mimi nikifanya nimefanya. Wewe mama.
Mimi namtaka mume wangu mganga.
Mama wewe.
Haiwezekani, mrudishie kama upo mchukua.
Sasa sikiliza mama, naona uwapo unielewi kwa sababu nakwambia uondoke unashindwa kunielewa. Mimi nipo kwa ajili ya mizimu. Sasa hivi nakugeuza kunguru.
Mganga una huruma. Yaani umemuua mume wangu, mwafi wangu mimi Mwarabu. Unanigeuza na mimi kunguru tena.
Na sababu kali nitakukupa uwe mrefu. Toka wewe unatoka kunguru.
Unajua afande, tushatembea sana sasa hivi nasikia kama mfukuto kwenye viatu. Huu mji mdogo sana, hichi kijiji kidogo sana. Nashangaa sionekane mpumbavu huyu. Mumu.
Mzee Mbegu cha kufanya, hebu mgongea.
Asante afande. Pole. Pole. Anjiwike yuko wapi?
Hapa hayupo.
Anjiwike yuko wapi?
Nishawaambieni kwamba hapa hayupo mzee Mbegu.
Sitanie, sisi maskari tumezunguka kijiji kizima hichi, tumemkosa Wanjiwike, tumwambie yuko hapa.
Hayupo, mimi nishawaambieni hapa hayupo, kamtafuteni kwingine.
Basi Mzee Mbegu, niachie kazi mimi askari. Afande, utakaa na wewe.
Wewe mzee njoo hapa.
Hapa. Hapa.
Tulia wewe hapo, tulia.
Balaa kubwa hii.
Mzee njoo. Njoo hapa. Tulia. Sio wewe Anjiwike.
Piga.
Mzee tulia.
Sio wewe.
Mama.
Basi tutajua nani anakusingizia.
Naweza kuna chooni maji mikojo inakuja hiyo.
Tulia hapa, kojoa hapa. Kojoa hapa hapa. Tulia.
Hapa hapa eh.
Eh.
Bana.
Unaleta masiara na vyombo vya dola?
Tulia basi.
Mmempata si ndio huyu?
Ndio huyo mzee.
Haya, kama ndio huyu jamani, mnaruhusiwa.
Mzee Mbegu, kazi yako imekwisha.
Unalia eh? Nini?
Mzee Mbegu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, mimi sijaua.
Mzee mbegu za nini? Za nazi au mbegu za maharage?
Inuka basi.
Afande, mchukue twende huyo.
Inuka.
Jamani, sijakusudia.
Inuka basi.
Niongeze maneno ni mchape mzee mpaka basi. Kwa mistari njoo, mistari njoo.
Mungu yangu bana kubai. Taka nini Nisha mwanangu wewe? Taka roho yangu ama taka toa tumbo yangu bele jamani mama yangu wewe. Nishapenda wewe ndani rohoni. Taka nini wewe Nisha ndugu yangu wewe?